Kwa kuisha kwa rufani za kodi kumetajwa kuwa ni chanzo cha kuinyima mapato serikali na kukwamisha miradi ya maendeleo hapa nchini. Taarifa zaidi ungana na Rachel Chizoza kwa taarifa yake ambayo inasomwa na Othman Mkwanda.
Mkazo wa kukusanya kodi ili iweze kujitegemea umekuwa ukitolewa na serikali ya awamu ya tano, ingawa baadhi ya changamoto zimekuwa zikikwamisha kufikia malengo ya makusanyo hayo. Miongoni mwa changamoto hizo ni kutokwisha kwa wakati kwa rufaa za kodi, ambapo naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji amelitaka Baraza la Rufaa za Kodi kuongeza kasi ya kushughulikia rufani hizo.
Kati ya mwaka 2001 na Agosti 2016, rufaa za kodi 1354 zimewasilishwa mbele ya Baraza la Rufani za Kodi.
Akizindua machapisho ya kesi za kodi, Dr. Kijaji ameeleza athari za kuchelewa kuisha kwa rufani za kodi kwa wakati.
Kuendelea kukaa na kesi hizi kuna athiri sana utekelezaji wa shughuli za maendeleo.
Kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya mapato nchini TRA Mary Mganga ameeleza sababu za kukata rufaa, huku mwenyekiti wa bodi ya uhariri Dr. Paul Kibucha akitaja sababu za kusambaza machapisho hayo.
Wengi ambao wanakata rufaa ni walipa kodi wakubwa na wakati. Wengi unakuta ni wale ambao wanazielewa vizuri sheria za kodi na anakuwa ameona hapa, nafikiri sikutendewa haki vizuri.
Machapisho haya yote tunayaandaa na kuyatoa tukiamini kwamba pana uhaba wa taarifa za kesi za kodi.
Kadri siku zinavyosogea ndivyo idadi ya kesi za kodi imekuwa ikiongezeka, huku thamani ya kodi inayopaswa kulipwa nayo ikiongezeka.